Naam, moja kwa moja tunaelekea kwenye mafunzo ya ukakamavu. Bariadi. Wilaya Bariadi mkoani Simiyu imeanza kutoa mafunzo ya ukakamavu kwa vijana, maarufu mafunzo ya mgambo, yanayolenga kuimarisha uzalendo wa nchi.
Mimi kwa majina ni afisa mteule daraja la pili UAI, naitwa Heke.
Heke Roy, sawa.
Ndio, ni kaimu wa Jeshi la Akiba wilaya Bariadi. Hapa tunaendesha mafunzo ya Jeshi la Akiba katika kata ya Malambo, na mafunzo ni mazuri kwa kweli. Shida ni moja tu, vijana hawana mwitikio na hawaelewi maana ya nani. Tumejitahidi kuhamasisha, lakini bado ni wazito. Shida ni uelewa, shida ni uelewa, uelewa ni mdogo.
Pengine umuhimu wa mafunzo haya.
Umuhimu wa mafunzo haya ni kuwafundisha uzalendo, pia ukakamavu, na waelewe jinsi ya kulinda taifa lao.
Naomba Mungu azidishe amani tawale Tanzania. Naomba Mungu azidishe amani tawale Tanzania.
Vijana wanaohudhuria mafunzo hayo wamesema uzalendo ni muhimu kwao.
Salobi Mabula Lugata ni mwanafunzi wa Jeshi la Akiba katika kata yetu ya Malambo, wilaya yetu ya Bariadi. Tumekuja hapa kwa kazi moja tu, kwanza kufundishwa uzalendo. Unapokuwa kijana mzalendo, maana yake ni katika kupambana na uhalifu sehemu yoyote ile. Lakini pia mafunzo haya yanatufanya tuwe wakakamavu kwenye nchi yetu, kulinda usalama wa nchi na viongozi wetu kwa pamoja. Pewa haya mafunzo moja, tunafundishwa mbinu za aina ya kufanya ujasiriamali. Yanatufanya sisi sehemu yoyote ile tunaweza tukafanya ujasiriamali, lakini pia tunaweza tukafanya kilimo, kilimo ambacho kinaweza kutupatia sisi fedha kuliko yule vijana ambao wanaitegemea serikali kwa ajili ya kupewa ajira. Kwa hiyo vijana tutoke kwenye mtazamo huo, tuje katika mtazamo wa kujiajiri kama sisi, tufanye ujasiriamali mzuri ili tukuingize kipato cha fedha ili kuepukana na makundi ambayo sio ya lazima na uhalifu huko mtaani.
Majina naitwa Rahma Isa Selemani. Mafunzo haya yatatusaidia mambo mengi sana, kulinda nchi yetu na mambo kadha wa kadha.
Yapi sasa kadha kadha?
Mambo gani sasa?
Kama kwenye uchaguzi, wale wenye mafunzo hao ndio watapewa kipaumbele sana kwenda kusimamia vile mambo ya uchaguzi.
Akifungua mafunzo hayo yanayoendelea katika uwanja wa halmashauri ya mji wa Bariadi, kinara wa serikali ya wilaya Bariadi Simon Peter Simalenga ameonya vijana wa Kitanzania kutoiga mambo ya maandamano yanayoshuhudiwa katika baadhi ya nchi jirani, akisema ni heri kujikita kwenye uzalishaji mali kuliko maandamano.
Hakikisheni mnashiriki mafunzo haya mpaka mwisho. Sitaki kusema zaidi, lakini wavulana ambao mpo hapa, wanaume ambao mpo hapa kwa ajili ya mafunzo haya ya Jeshi la Akiba, niwaombe sana msitoke mpaka siku ya kuhitimu.
Yanayotokea kwenye mataifa mengine tusingependa yatokee hapa. Misingi iliyoachwa na waasisi wa taifa letu, misingi inayoendelea kusimamiwa na viongozi wetu akiwepo Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, ni lazima sisi vijana tuisimamie vizuri. Tumeelewana vizuri? Lazima sisi ndio tuwe chachu na uimara wa taifa letu kiusalama, usalama wa jamii yetu, kina mama, wanawake na watoto. Sisi ndio tuwe walinzi wa kwanza. Sio kijana sasa hivi umesikia eti kibaka anavunja dirisha fulani, unaanza polisi, polisi wako wapi? Polisi. Hakuna. Polisi wa kwanza kwenye eneo lako ni wewe. Wewe ukiona kijana fulani anammendea mwanafunzi wa shule fulani, anaharibu watoto wetu, anashambulia wazee wetu, anashambulia mama zetu, na wewe upo, wewe bado hujaiva. Kwa maana nyinyi kupata mafunzo haya ni lazima muimarishe kwanza misingi ya usalama wa taifa letu kuanzia ngazi ya chini kabisa. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Nyinyi ndio muwe walinzi wa kwanza na watetezi wa kwanza wa viongozi wetu. Kwa hiyo mkawe imara. Akija mwanasiasa akakwambia kwamba tunataka tukaandamane, muulize baada ya maandamano nitakuwa nimekula nini? Maana kuandamana kuingia mtaani ni jambo moja, lakini ukirudi jioni unahitaji tumbo liwe limeshiba. Kwa hiyo ni lazima kwanza tujikite zaidi kwenye kujitafutia, kujitafuta, tujipate, halafu mambo mengine yafuate. Lakini sio walioshiba waje watuambie tuingie barabarani kwa sababu tu wanataka kututumia kama mtaji wa kisiasa, lakini mwisho wake nyinyi na familia zenu ndio watakokuja kuwa waathirika, bibi zenu na babu zenu na taifa kwa ujumla linaangamia. Mafunzo oye! Jeshi la Akiba oye! Mama Samia oye! Waheshimuni viongozi wenu.
Tanzania nengale mtoto
Nikiripoti kutoka hapa Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua settings, kisha fungua apps. Fungua apps management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha data usage, kisha disable mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.